Nchi ya mbali, na katika hiyo nchi ya mbali alitapanya mali yake kwa njia ya usharati. Maandiko inasema ya kwamba mtoto huyo alianza kujuta, mpendwa, kiasi ya kwenda kukula na nguruwe, lakini yeye mwenyewe alikaa chini akafikiria, kwa nyumba ya baba yangu muna wafanyikazi, muna watu wengi, nitarudi kwa baba yangu. Kanisa, rudi kwa baba ubarikiwe, rudi kwa baba uinuliwe, rudi kwa baba ubarikiwe, rudi kwa baba ubarikiwe, rudi kwa baba uinuliwe. Tena rudi kwa baba. Sema amen. Baba anakungoja. Mtoto huyu akiwa mbali, baba alimuona. Maandiko inasema alikimbia mbio, akaenda kumwangukia mtoto wake shingoni, akalivua lile vazi chafu. Kanisa, baba anakungoja avue hilo vazi la usherati. Kwa imani ninavuliwa, kwa imani ninaondoka, ninaenda. Mama, nyumba yako ipate amani. Sema amen. Hili vazi limesumbua nyumba yako muda mrefu. Siku ya leo kwa jina la Yesu, Mungu analiua siku ya leo. Arudi kwa baba. Mama, rudi kwa baba. Rudi kwa baba. Baba anakungoja avue hilo vazi, alikuondolea hilo vazi. Wengine tunapenda hili vazi limesababisha madeni inakuzunguka. Hayo madeni kwa siku ya leo yanaenda kuondoka, mradi urudi kwa baba. Sema hivi. Baba anasema leteni vazi zuri, leteni na viatu pamoja na pete, maana mtoto huyu alikuwa amekufa, sasa amepatikana. Kanisa, umepatikana. Na hili kanisa umepatikana. Ungama dhambi zako, Mungu atakusamehe. Yeye ni wa msamaha. Penda samehewa, ndugu samehewa, mama samehewa. Ungama dhambi zako, Mungu ni wa msamaha. Sema amen. Yeye anakujali. Na Yesu anasema kwamba mimi ndiyo mchungaji mwema, mimi sio kama yule mchungaji ambaye analipwa. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kubali Yesu ndani ya moyo wako, yeye ndiye mchungaji mwema. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Nikiomba sana adui Baba, adui wengi wananizunguka, milima nikiomba sana adui Baba, adui wengi wananizunguka, kama Roho wa Bwana uniombe adui. Pendwa, jipe moyo unapoomba, jipe moyo kuwa na imani, maana hakuna mtu mzuri dunia hii, hakuna mtu atakayekusaidia mpendwa, ni Yesu mwana wa Mungu peke yake. Mama, Yesu wa Mungu, mwana wa Mungu peke yake, ashuke ndani ya maisha yako, ainue maisha yako, akufungue pale ulifungiwa kwa jina la Yesu, tena akufungue. Ninakabidhi siku ya leo, mtumishi wa Bwana, unafunguliwa kwenye madhabahu ya giza, unafunguliwa ndani ya madhabahu ya giza kwa jina la Yesu, funguliwa, upendo unainuliwa. Sema amen. Mtoto huyu aliporudi kwa baba, unaona maisha ilibadilika. Watoto wa Mungu, mnaporudi kwa baba, maisha yenu kwa jina la Yesu yanaenda kubadilika. Mungu anaenda kubadilisha. Kuna mtu anafunguliwa, kuna mtu anainuliwa kwa jina la Yesu. Pokea baraka za Bwana, pokea baraka za Bwana, pokea baraka za Bwana, pokea baraka za Bwana. Sema hivi. Kuna watu wamekudunisha sana, kuna watu wapendwa wamekuonea sana, kuna watu wamechafua jina yako sana sana, labda walichafua kwa ukweli ama kwa ubaya. Bwana Yesu asifiwe. Baba anasema leteni na yule ndama mnono, tutengeneze tu sherehe. Wapendwa, sherehe inaanza kuandaliwa. Katika hali ya kwa sherehe kuendelea, mtoto yule mkubwa akafika. Bwana Yesu asifiwe. Alipofika, Maria anasema kwamba alihuzunika. Alifanya nini? Alihuzunika ya kwamba mimi nimelinda vitu vya baba, sijawahi haribu chochote.
Kwa nini huyu anaandaliwa nini? Karamu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kanisa, kuna watu ambao tulizaliwa na wao, tunakula pamoja na wao, hata tunachekana na wao, lakini ndani ya mioyo yao wapendwa ni umbwa mwitu, hawatutaki kabisa. Ni watu ambao wapendwa wamekuonea wivu, lakini siku ya leo hiyo wivu wako jina Yesu inarudi kwao tena, inarejea kwao tena. Mungu anaifungua sasa, Mungu anakuinua sasa wivu wao wapendwa. Kanisa, kwa nini wewe mtu akibarikiwa unaonaga vibaya? Kuna mtu hapa akiona mtu amebarikiwa anasikia vibaya sana. Inua mkono kama uko hapa. Hiyo hawezi inua. Mimi yako hapa. Akiona tu kama wewe tumesema kwamba watu wamepanda ndege kuenda Saudi. Yaani mahali hapo tu anasema walienda na mwanadamu. Yaani amechomeka, yaani ameona tu vibaya. Mama, hiyo roho chafu toa siku ya leo. Ungama hiyo siku ya leo. Toa ndani mwako siku ya leo. Mtu akibarikiwa furahia, maana you are the next person. Bwana asifiwe. Mtu akibarikiwa, mpende sema asante. Sasa wewe ni mtu wa pili kubarikiwa. Wakati wanasikia vizuri Kiale inapobarikiwa. Na kanisa, ukweli Kiale inabarikiwa. Kiale inabarikiwa. Pigia Yesu makofi kama Kiale inabarikiwa. Na nikiona kwa mtandao ya kwamba ai, Kiale tumetoka mbali. I hope hatukuwa katika nchi ya mbali. Bwana Yesu asifiwe. I hope huyo mtu alikuwa anamaanisha neno lingine tofauti, labda kimaendeleo ama labda viwango vingi vingine. Bwana Yesu asifiwe. Nenyewe tumetoka viwango vya chini kwenda viwango vi nani anaona tumeenda viwango vingine?
Yes.
Viwango vya juu. Sasa kwa jina la Yesu naona Mungu atusaidie na Mungu atatusaidia. Magari yaanze kusimama pale.
Amen.
Na ibilisi mengine akisikia hivyo anasema anatuombea tununue magari, na yeye ananunua magari. Shetani ashindwe.
Shindwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Yesu.
Mimi nilikuletea baraka, nilikuja kukubariki, usianze kunitazama na nilikuja ya kwamba ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiwa ushuhuda kutoka pasi huyu akuje nibarikiwe, ni uongo. Nikisema kwa jina la Yesu nunue basi, amini. Bado kutazama aliye na Bwana Yesu asifiwe. Naweza kuwa mapendo niko na kitu ambacho kinaingiza pesa zaidi ya hiyo gari. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, kulikuwa na tajiri mwingine kule Kawangware anaitwa Waiga. Alikuwa anavaa gabuti, anaenda kwa shamba. Siku ile alileta mfanyikazi kwa shamba alime. Huyo mfanyikazi akaniuliza, "Bwana, na nani mwenye hii shamba? Kweli huyu jamaa ameniambia tu nilime, atanilipa kweli?" Nilicheka nikamwambia, "Bwana, unaona ile flag ni za huyu jamaa." Alishika kweli. Unaona ile gari ni yake. Don't judge the book with its cover. Usiwahi mpendwa hukumu tu kitabu sababu umeona nini cover yake. Hapana, mwambie soma leo. Amesikia kweli? Mwambie soma. Rudia tena, mwambie soma. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Oh, haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Baba asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Baba asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Simama kidogo, mwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Kidogo, mwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Makofi, tumwambie Wamekufa, kuna watu wamepoteza watu wenzao, lakini wewe hujapoteza. Mwambie Bwana asante. Mtoto huyu alikuwa amepotea, baba amesema tu asante, maana amepatikana tena. Natumai ya kwamba kilichokuwa kimepotea ndani ya kanisa la Kihara kinapatikana siku ya leo. Tunapoungama dhambi zetu, kinapatikana siku ya leo, tunabarikiwa siku ya leo, tunainuliwa siku ya leo, tunainua siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuombe na mtu ambaye anaona kwamba niko katika nchi ya mbali.